Kiongozi mkuu wa kanisa la Ngurumo ya Upako, Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Profesa GeorDavie ametunukiwa shahada ya juu kabisa ya uprofesa wa kitaaluma kutoka International Christian Vision Ministerial University ya USA kwa kutambua mchango wake mkubwa katika masuala mbalimbali ya kitaaluma, kiitikadi na kuchangia kuendeleza na kusimamia haki na ustawi, huku akizindua pia vitabu vyake viwili alivyoviandika mwenyewe.
Vimezinduliwa rasmi sasa na Mheshimiwa rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Profesa Palamagamba Kabudi amevizindua rasmi.
Tukio hilo ambalo limefanyika kanisani hapo katika eneo la Kisongo mkoani Arusha na kuhudhuriwa na Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ikulu, Kazi Maalum, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Power and authority invested upon me.
Kwa mamlaka, kwa mamlaka.
Today I stand.
Leo ninasimama,
I stand in the sight of the Lord, in the sight of professors, doctors, pastors, men and women of God.
nasimama upande wa Bwana, upande wa upande wa maprofesa,
Today I declare G.O.
ninatamka
Dave Moses as a professor.
Sio ni profesa.
Sir, today you are Prof. Congratulations.
Leo wewe ni profesa, pongezi sana.
Congratulations, Professor.
Maintaining peace in our country.
Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa napokea kutunukiwa ngazi hii kubwa ya uprofesa kama ishara ya dhamana ya kitaaluma na kiitikadi ya kuendelea kuchangia katika uzalishaji wa maarifa, ujenzi wa sera na uendelezaji wa maadili ya uongozi unaojikita katika amani,
With all So I really received this professorship. It is a great honor to me to continue working, maintaining peace and all other
haki, maridhiano na ustawi wa binadamu katika nchi yetu na kimataifa.
within and beyond our country.
Vile vile napokea kwa heshima kubwa tuzo ya kitaifa ya International Lord Mayor of Peace, yani meya wa amani,
I received this reward, which is reward of peace.
Niliyokabidhiwa mjini Nairobi, Kenya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2025
It was granted in Nairobi in 2025
chini ya shirika hili la International Association of World Peace Advocates, IWAPA,
under Association of World Association of Peace.
pamoja na kuniamini na kunipa nafasi kubwa ya kuwa mkuu wa misheni ya amani Afrika.
I really appreciate the recognition as one who really keeps peace in Africa.
Shirika hili la IWAPA ni shirika la kimataifa linaloshikamana na taasisi za mfumo wa shirika la Umoja wa Mataifa, yani UN, katika kukuza diplomasia ya kinga, amani chanya na mshikamano wa kimataifa.
This is an international association which joined with the UN to continue excelling peace at the international level.
Heshima hii ni uthibitisho wa mchango unaoendelea wa nchi yangu ya Tanzania na Afrika katika ajenda ya amani na usalama wa kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii pia inahusisha uzinduzi wa vitabu vyangu viwili vya Amani na Diplomasia na Afrika Moja Bara la Nuru.
Honorable Guest of Honor, this event goes hand in hand with the inauguration of the books I have written. They are here.
Nikiwa kama balozi wa amani, kiongozi wa kiroho, askofu mkuu na pia kama mlezi wa makundi mengi ya maridhiano na ya kiumoja, nimeandika vitabu hivi ambavyo vinachangia mjadala wa kimkakati kuhusu diplomasia ya kisasa, mshikamano wa kitaifa, ukanda wa Afrika Mashariki Bara la Afrika na jukumu la Afrika katika mfumo wa kimataifa unaobadilika kwa kasi.
Mercy and Unity in the country.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wako katika kuvizindua vitabu hivi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais unaimarisha ujumbe wa Tanzania kama mdau muhimu na muongoza njia katika kuendeleza mazungumzo ya kitaifa na kimataifa yanayolenga amani endelevu, maendeleo jumuishi na mshikamano wa watu katika utaifa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan
I'd like to extend my appreciation to the President, Dr. Samia Suluhu Hassan,
kwa uongozi wake unaotambulika kimataifa katika diplomasia ya amani
for her leadership in peace and diplomacy,
pamoja na kuendeleza misingi ya maelewano,
together with leading peace,
heshima ya utu wa binadamu na ushirikiano wa kikanda na kimataifa.
Amesema kwamba Rais amemshukuru Nabii Mkuu Profesa GeorDavie kwa heshima kubwa aliyompatia ya kumwalika, huku akimpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ikiwa ni pamoja na jitihada zake za kulinda na kuendeleza amani ya Tanzania na dunia kwa ujumla na kupelekea kutunukiwa tuzo hizo.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
on behalf of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
President of United Republic of Tanzania,
naomba nikupongeze kwa dhati kabisa
I'd like to congratulate you,
Baba Askofu Mkuu Profesa na Mstahiki Meya
Professor, and
kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuliongoza kanisa
for the big thing that you're doing to lead the church
na waumini katika iliyo njema,
and the congregation,
ikiwa ni pamoja na jitihada zako za dhati za kuhubiri, kulinda na kuendeleza amani ya nchi yetu,
also in continuing preaching about peace, about our country, Africa, and the whole world.
Afrika na duniani kote, jambo ambalo limefanya utunukiwe tuzo mbalimbali za amani ikiwemo ile ya Lord Mayor of Peace uliopewa hivi karibuni nchini Kenya kutoka shirika la kimataifa la International Association of World Peace Advocates.
The thing that made you to be given that Lord Mayorship certificate.
Aidha, Baba Askofu Mkuu Profesa, Baba Askofu Mkuu Lord Mayor Profesa GeorDavie, ninakupongeza sana kwa kuendelea kupanua wigo wa huduma za kiroho hapa nchini na nje ya nchi.
We congratulate you for expanding the service internally and outside the country.
Na kwa taarifa ambazo umetupatia, unasimamia makanisa na waumini zaidi ya 10,000 hapa nchini,
And for something that we have heard, you're in charge of more than 10,000 people,
waumini zaidi ya 5,000 katika kusanyiko la mahali pamoja
more than 5,000 people,
na makanisa 190 yaliyopo katika nchi mbalimbali duniani.
and 190 churches that is within.
Bwana asifiwe sana kwa kazi hiyo kubwa ya Mungu unayofanya.
Praise the Lord.
Hivyo kupitia jukwaa hili leo hii nitoe rai kwa viongozi wengine wa dini hapa nchini kuiga mfano wa Baba Askofu Mkuu GeorDavie wa kujiendeleza kielimu,
Now I call upon all the leaders
ili nao wawe viongozi wa dini wenye elimu ya juu
so that they can also be leaders with higher education
ambayo itawaunganisha na waumini wao.
that will join with the congregation.
Na hakika imani peke yake bila elimu inaweza kupotoshwa kirahisi
And eventually education, faith without education can be derailed easily
na kuleta machafuko na kutoelewana katika jamii.
and bringing chaos and not misunderstandings in the society.
Mjadala hiyo tume ya maridhiano iweje, nani wawe wajumbe, hadidu za rejea, ifanyeje kazi. Na nadhani vitabu vyako hivi vinaweza kuwa na mchango, sio vitakuwa na mchango mkubwa katika kutusaidia.
We are going to use your books in doing these references.
Ndio maana Mungu hufanya kila jambo kwa sababu zake.
God is doing everything in His own time.
Wewe uliandika vitabu Tumevichapisha.
You wrote your books
Kumbe Mungu alijua kuna siku Tanzania itapitia hali isiyokuwa ya kawaida na itahitaji vitabu vya aina hiyo.
Printed them. God knew that we needed these books in these times.
Ndio maana katika Biblia inasema Mungu hawezi kukupa mtihani ambao huwezi kuuhimili. Na tunaanza kuona katupa mtihani, tunapata vitabu ambavyo vitasaidia kuuhimili.
Namshukuru Mungu sana sana kama Nabii Esther tumeshiriki katika hafla hii ya kumpongeza yeye kama profesa na anapotunikiwa, lakini mimi nizidi tu kumwambia kwamba tunampenda na tuko nyuma yake, yani nyuma yake kuna jeshi kubwa sana, tunamuombea, tunamhitaji Mungu azidi kutupa watu wenye migodi kama yeye na azidi kuwepo mtu kama huyu katika taifa letu la Tanzania. Kama waziri alivyosema, watu kama hao walioandika vitabu kama hivi wanahitajika sana kuwepo.